Wakurugenzi wapya wa kampuni ya majani chai eneo la Zone 5 katika kaunti ya Kirinyaga wameshutumu vikali hatua ya wakurugenzi wanaoondoka ya kufanyia marekebisho vipengee vya sheria za majani chai kwa minajili ya kuendelea kuhudumu kama wakurugenzi bila ya kupata idhini kutoka kwa wakulima. Wakiongozwa na Nashon Ngari, wakurugenzi hao wanasema kwamba ni lazima kuwepo na safisha safisha katika halmashauri ya majani chai ya KTDA. Wakizungumza huko Kirinyaga, wakurugenzi hao walisema kwamba mabadiliko ya uongozi yanafaa kufanyika kuanzia mashinani hadi katika ngazi za juu.
Waliochaguliwa kwa zone 5 kwa factory zote zetu tano. Nia yetu kuwa hapa leo ni kuongea pamoja kwa sauti moja, tukikubaliana kwamba tumekashifu kitendo cha kupindua articles za KTDA zenye uchaguzi wa madirectors wenye watakuwa nakaa kwa board ya KTDA headquarter. Tumesema sisi kama wawakilishi wa wakulima wenye tulichaguliwa, tunataka wenye tumechagua sisi na wenye wamechaguliwa na wakulima wakae kwa bodi ya KTDA ili hali waweze kutetea mkulima wa kawaida. Sisi tunaomba wale wanatusikiza na wale wanatufuata kwa reforms wakubali kwamba the real change, hiyo mapinduzi inaweza fanyika only kama mmoja wetu ndio amekalia hiyo kiti.
Wale ile majani inauzwa hapo kwa mlango inaitwa door sales. Inauzwa bei kali kuliko yenye inasafirishwa hadi Mombasa kwa auction. Inauzwa 440 na hii ingine tunasikiaga inaenda 2 for $2, which $2 ni shilingi 210 ama 220. Na hiyo majani chai yenye inauzwa pale kwa mlango inatumika na wenye wanailima, ni wakulima wanauziagwa na wanauziagwa 440, 440, na ile ingine ya kuuzwa Mombasa inauzwa 200. Hiyo sijui tunaweza iita nini? Hiyo ni ukoloni.